Lakini mtazamaji, tukisonga tuangalie kipi ambacho kinafanyika, na tunaelewa uchaguzi ama huu ni mwaka wa uchaguzi wa shirikisho la FKF, na baadhi ya washikadau wa soka humu nchini wametoa hisia zao kwa ama wameweza kueleza hofu ya uchaguzi, jinsi uchaguzi huo basi utakuwa unafanyika ama jinsi uchaguzi huo basi utaandaliwa ifikapo ama siku chache, miezi michache ijayo. Hebu sikiza washikadau wao wakizungumza.
So we are here as football stakeholders from across the country. We are representing various counties. We are representatives of about 30 counties here. So we have duly complied with the Sports Act 2013 as per the Kenyan government regulations. So on the coming elections, we have three key issues that we want to address today. The first one being we are vehemently opposing the use of the 2020 electoral code in the upcoming election. And this is because, first and foremost, this electoral code is aimed at locking out clubs and also other aspirants. The electoral code was not subjected through public participation, and also the electoral code is aimed at, is actually gagging the rights of Kenyans. So another thing is that the electoral board that is going to conduct elections, as football stakeholders, we are requesting the use of IEBC, the Independent Electoral Board, because this is an independent body. If we allow the current FKF office to handpick friends, to handpick former employees, to carry out elections, then we are already rigging the elections.
And if I can ask you guys, can you run a league without paying the referees their dues for 7 months? And you expect them to crisscross this country to go and officiate efficiently? We are seeing this thing as a total mess. And now we have to get this thing right and correct. And to get it right and correct, we have to get the election done in a proper and a good manner for these elections coming in due time. So kindly, we are asking those guys who are coming to vote, we know you are being threatened left, right, and center. The way the referees are being threatened, not to say they have not been paid. You are the bosses. These guys are coming to ask for votes from you. So who is the boss? If you don't get it right, we are not going to get it right. If you allow these guys to threaten you and you are the boss, it can't go that way. It has never gone that way.
Baadhi ya washikadau wa soka humu nchini basi wakieleza hofu zao kuhusu uchaguzi ambao umeratibiwa kufanyika miezi michache ijayo. Fununu zinaeleza kuwa uchaguzi huo basi utafanyika mwezi Novemba. Wengi wanaeleza jinsi ambavyo uchaguzi huo unafaa ufanyike, na ndiposa sasa nitakuwa na kuingiza ama nitakuwa na kuleta kwenye mjadala tuweze kuzungumzia uchaguzi wa FKF. Tumeona wiki ambayo ilipita, wiki jana, tuliweza kuona pia washikadau wengine wakijitokeza na kusema kuwa hapana, kuna vipengele ambavyo vinapaswa kubadilishwa kabla tuelekee kwa uchaguzi huu.
Kwa kweli haswa ukizingatia kuwa uchaguzi wa FKF, haswa ukizingatia kuwa kuna baadhi ya washikadau ambao inafaa washirikishwe katika ule uchaguzi, haswa kuanzia kwa vile vilabu, wachezaji pamoja na wakufunzi. Lakini unapata kuwa baadhi ya washikadau haswa wa FKF pamoja na uchaguzi wote kwa ujumla, wengi wao wanaona kuwa huenda kuna mtu ambaye anajaribu kuhitilafiana na ule uchaguzi kwa minajili yake mwenyewe. Kwa hivyo ndio maana unapata kuona kuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo haviendi sawa kule. Unapata wengine wanasema kuwa lazima IEBC shirikishwe haswa katika uchaguzi huo, na haswa ukiangalia ile Sports Act, wengi hawafuati ile Sports Act 2013 nafikiri jinsi inavyostahili kuwa. Kwa hivyo kuna baadhi ya wale ambao haswa wale ambao wanagombea viti hivyo wanahisi kuwa kuna mtu ambaye anahitilafiana haswa na ule uchaguzi, ndiposa wao baadhi yao isiweze kuwa favor na iweze kufavor wengine. Kwa hivyo ni baadhi tu ya mambo ambayo inafaa itiliwe mkazo haswa na ipigwe msasa haswa so that to comply with the Sports Act ya 2013.
Umezungumzia kuhusu uchaguzi, umezungumzia kuhusu Sport Hacks.
Naam. Naam.
Je, uchaguzi huu uandaliwe leo ama kesho, wewe unaona utakuwa wa haki na kwa ile lugha ya Kimombo watasema transparency?
Naam. Naam. Aswa kwa upande mwingine ukiangalia ile tunasema transparency ama ule uwajibikaji pamoja na uadilifu haswa katika uchaguzi huu, kuna baadhi ya mambo ambayo FKF inafaa iyatoe ili wale washikadau ambao wanahusika katika huo uchaguzi waweze kuenda sambamba na yale mambo ambayo FKF ita align ili iweze kufuata haswa katika uchaguzi huo. Kwa hivyo ikifanyika saizi, sidhani kama tuko tayari, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo hayajatimizwa au baadhi ya vigezo ambavyo havijatimizwa. Ndiposa naona kuwa huenda kunaweza kuwa na hofu kuwa usiwe ni uchaguzi wa huru na haki.